Sina maneno ya kueleza ni vipi ambavyo chama ambacho miaka 4 tu iliyopita, miaka 5 iliyopita kilionekana ni chama ambacho hakitaweza kuinuka kabisa, leo na jana kimeweza kufanya mkutano mkuu wa aina yake na kuchagua viongozi wake wa kitaifa kwa namna ambayo ni funzo kwa vyama vingine vyote katika nchi yetu. Napenda kuwapa shukrani zangu za dhati kabisa wajumbe wote wa mkutano mkuu, kamati yetu ya uchaguzi ambayo bado inaendelea na kazi, na watu wengine wote ambao wameshiriki kikamilifu kuwezesha kufikia hapa ambapo tumefikia sasa hivi. Mimi nilikuja kuwaomba mnipe miaka mingine 5 ya kuongoza chama chetu na ya mwisho, kwa sababu tumejiwekea utaratibu wa nafasi moja ya uongozi, mtu mmoja, mwanachama mmoja kutoongoza zaidi ya vipindi viwili. Nashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mmeionyesha kwa kunichagua kwa wingi kuendelea kuifanya kazi hii ngumu sana lakini muhimu sana. Sioni kuwa mmenipa mzigo, la hasha, lakini mmenipa nafasi adimu kwenye wakati muhimu kabisa wa kuhakikisha tunaendeleza mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu ili kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu Ismail Jussa. Kwanza kwa kupata courage ya kuamua kugombea dhidi yangu. Unahitaji kuwa na moyo mzito sana na unahitaji kuwa na ujasiri mkubwa sana kugombea na kiongozi aliyepo. Lakini Jussa aliamua kuchukua ujasiri huo. Si kwamba alichukua ujasiri huo kwa sababu labda sifai kuwa kiongozi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo aliyaona siyafanyi inavyopaswa kufanya kukisukuma chama chetu mbele zaidi, na aliyaeleza. Na mimi leo nataka kumhakikishia nilichukua noti ya mambo hayo na nitayarekebisha katika miaka 5 inayokuja. Lakini jambo moja kubwa ambalo limeweka msingi ni kwamba wanasheria wanasema kuset precedent, kwamba tumeweka msingi muhimu sana ndani ya chama chetu kwamba kila nafasi ni lazima igombewe. Kwa siku za usoni watakapotokea viongozi wengine wakawa wanataka waendelee, wajumbe mliokuwepo kwenye mkutano huu na wengine, kwa sababu itaandikwa kwenye vitabu, watasema la, kwenye chama chetu demokrasia ni muhimu. Kama watu wanataka kugombea, kila nafasi lazima igombee. Kwa msingi ambayo umewekwa ni msingi muhimu sana. Inawezekana leo msiuone msingi huo, lakini huko mbele mtauona msingi huo.
Kwa sababu mkianza na mguu mbaya mtamaliza na mguu mbaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza na mguu mzuri. Zaidi namshukuru Ismail kwa kukubali matokeo.
Subscribe MCL Digital.